Jumatatu leo ya tarehe 3 mwezi Juni mwaka 2024. Karibu sana mwanamichezo katika dakika 120 ndani ya chimbo la michezo kuweza kufahamishana yale yote ambayo yamejiri katika uga wa kimichezo kwa hapa nyumbani Tanzania, lakini pia katika medani za kimataifa. Yako mengi ambayo tunakwenda kuyaangaza siku ya hii leo, na kubwa zaidi ni kuhusiana na macho na masikio wengi yalipokuwa pale visiwani Zanzibar katika dimba la New Amaan Complex ambapo ilikuwa ni fainali ya CRDB Bank Federation Cup, wananchi Young Africans ambapo walikuwa wanamenyana na Azam FC, fainali ambayo imeshuhudiwa, fainali ya kibabe sana. Tutakuja kufahamishana nini ambacho kimejiri, lakini kubwa zaidi kinachozungumzwa ni bahati kwenye football. Young Africans wanaibuka mabingwa wa kombe la shirikisho kwa hapa nchini Tanzania, ama mabingwa wa CRDB Bank Federation Cup. Tutakuja kuwatizama na kile ambacho kinazungumzwa na timu zote mbili mara baada ya kutamatika kwa mchezo huo. Lakini si hivyo tu, tutakwenda kuangaza pia timu yetu ya taifa, Taifa Stars, ambako jana ilishuka dimbani kwenye mchezo wa kirafiki wakimenyana na Indonesia. Nini ambacho kimejiri, tutakuja kufahamishana hapa hapa. Lakini si hivyo tu, tutakuja kufahamishana kuhusiana na ufunguzi wa michuano mikubwa ya El Olama Football League. Jana tukishuhudia mchezo wa ufunguzi, mchezo ambao ulichezwa katika dimba la Baba Paroko, dimba la Amani, ambapo Golden Ballers watoto wa mjini wakikutana na African Kids, na matokeo yake tunayo. Kipi ambacho kinazungumzwa na pande zote mbili? Basi takuja kufahamishana, na kubwa zaidi, Ballers wanasema wanawajaza watu kwenye mfumo na wao wakijichanganya wanajaa. Basi takuja kufahamishana kuhusiana na hilo, lakini leo ndio leo, nini ambacho semaji takuja kuzungumza hapa kuhusiana na michuano hii mikubwa ya El Olama Football League. Wenyewe wanasema ukipigwa mchezo wa ufunguzi basi fahamu kwamba mbungi inaanza kutimua vumbi mapema kabisa. Tutakuja kufahamishana ambacho kinakwenda kuendelea katika michuano ya El Olama Football League. Baadaye baadaye atakuwepo hapa semaji Brown Brown akiwa na unguruma kuhusiana na kinachoendelea mara baada ya watu jana kuondoka na mbuzi kuelekea nayo mitaa ya Uhuru hapa halmashauri ya mji wa Makambako. Hataishia hapo, tutaangaza pia kunako tetesi za usajili, nini ambacho kinazungumzwa kuhusiana na masuala mazima ya usajili. Mohamed Mustafa wa Azam FC jana ilikuwa ni mechi yake ya mwisho. Picha zake zina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii, wengine upande wa pili wakisema kwani huyu ni shingapi? Hayo ni kwa uchache kwa hapa nyumbani Tanzania. Tutakuja kufahamishana pia na matukio mengine makubwa ambayo yamejiri weekend hii, na kubwa zaidi katika medani za kimataifa ni usiku wa Ulaya mara baada ya Don Carlo Ancelotti na kikosi chake weekend hii kuondoka na taji la UEFA Champions League. Nini ambacho kinajiri, lakini nini ambacho kinazungumzwa kubwa zaidi ni vinasaba vya UEFA Champions League na klabu ya Real Madrid. Tutakuja kutizama mchezo huo kwa ukubwa wake, lakini tunazungumza kuhusiana na bingwa wa UEFA Champions League ambaye ni Real Madrid kutoka pale Bernabeu Stadium ambapo Real Madrid ndiko yalipo makao yao. Tutakuja kutizama mchezo huo, lakini kinachozungumzwa pia ni kuhusiana na nyota Kylian Mbappe ambaye anatajwa kutambulishwa siku ya leo katika viunga vya Santiago Bernabeu pia ambapo Real Madrid wanatarajia kumtambulisha Kylian Mbappe kama usajili wao wa kwanza. Lakini shughuli zinaendelea ikiwa ni maandalizi ya Euro 2024, timu mbalimbali zinajiandaa hivyo, Ufaransa wakiwa tayari wamekwisha kuingia kambini, wakati ambapo wanatarajiwa kushuka dimbani tarehe 17 ya mwezi huu. Fainali zinapigwa pale nchini Ujerumani. Tutakuja kutizama hilo na masala mengine mengi ambayo yanahusu sajili pale barani Ulaya. Mimi ni binti wa Mzee Haji, jina la kwangu Zawia. Tuko hapa, yupo hapa Ibrahim Mabena, yupo hapa Kibezedon, yupo hapa Shalom Lazaro, na tamati yetu ni saa 5 kamili za asubuhi. Karibu sana mwanamichezo, na kwa kile ambacho unakisikia unaweza kuchangia na sisi kwa kuandika maoni yako kupitia nambari ya studio 0749601260, nasi tutasoma maoni yako kwa kadri ambavyo utakuwa umetutumia. Tupo katika msimu wa michuano ya El Olama Football League, michuano mikubwa kabisa kutoka huku nyanda za juu kusini.